Miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Maadhimisho haya yamezinduliwa leo rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 na kilele chake itakuwa tarehe 9 Disemba 2022. Ndugu waandishi wa habari, tunapozungumzia masuala ya uhuru ni vizuri kurejea kwa kifupi historia ya ukombozi au uhuru wa nchi za Afrika. Ikumbukwe kwamba katika karne ya 15 hadi karne ya 19 mwanzoni kulikuwa na biashara ya utumwa kwa nchi za Afrika dhidi ya nchi za Ulaya, ambapo binadamu wa Kiafrika walikuwa wanauzwa kama bidhaa zingine na kutumikishwa kwa maeneo mbalimbali. Aidha, mnamo karne ya 19 taifa la Uingereza waliamua kusitisha biashara ya utumwa kwa madai kuwa haikuwa biashara halali na kwamba ilikuwa ni nje ya haki za binadamu. Hivyo baada ya kusitishwa ndipo ilipopatikana ukombozi dhidi ya uuzwaji wa binadamu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa ndipo ulipoibuka utawala wa kikoloni dhidi ya Waafrika, ambapo nchi za Kiafrika zilitawaliwa na mataifa mbalimbali ulimwenguni mnamo karne ya 19 hadi karne ya 20 mwanzoni. Hali hii ilisababisha baadhi ya viongozi wa Afrika waanze kupigania uhuru au ukombozi dhidi ya makoloni hayo, ambapo baadhi ya viongozi wa Kiafrika waliopigania uhuru ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Tanzania, Nelson Mandela kutoka Afrika Kusini, Sam Nujoma kutoka Namibia na Kwame Nkrumah kutoka Ghana. Hao ni baadhi tu. Hivyo viongozi hawa ndipo walipoleta mafanikio kwa nchi za Afrika kuanza kupata uhuru, ikiwemo Tanzania bara ambayo ilipata uhuru kutoka kwenye utawala wa Uingereza hapo tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Ndugu waandishi wa habari, ukombozi huu ndio umetupelekea hatua hii ya maadhimisho kwa kutumia kauli mbiu isemayo miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Hata hivyo, katika kusherehekea miaka 61 ya uhuru Tanzania bara, wilaya yetu imepata mafanikio mengi makubwa sana, ambapo baadhi ya mafanikio hayo ni kuwa na shule za msingi 116, ambapo kati ya hizo 113 shule za serikali na tatu za binafsi zenye jumla ya wanafunzi 36,259, na tumefanikiwa kuwa na jumla ya shule za sekondari 26, ambapo kati ya hizo shule 17 ni za serikali na shule 9 ni binafsi zenye jumla ya wanafunzi 9223. Aidha, wilaya ina jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 74, ambapo kuna hospitali tatu ikiwa mbili za binafsi na moja ya serikali. Kuna vituo vya afya saba na zahanati 64. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio mengine ambayo wilaya yetu imepata ni katika upatikanaji wa mitandao ya simu, kwani kwa sasa vijiji vyote 77 kuna mawasiliano ya simu, hata maeneo ya tarafa ya Mwambao ambapo kumekuwa na changamoto kubwa kwa muda mrefu, kuna maeneo ambapo mawasiliano yanapatikana, isipokuwa baadhi tu ya maeneo machache ambayo uboreshaji unaendelea kufanyika. Lakini si hivyo tu, bali wilaya yetu imefanikiwa kuwa na miundombinu, mojawapo ikiwa ni kujengwa kwa barabara ya kiwango cha zege yenye umbali wa kilomita 50 na thamani ya bilioni 179 kutoka Lusitu hadi Mawengi, barabara ambayo ni ya kihistoria na mfano kwa Afrika Mashariki. Ujenzi unaoendelea kipande kingine cha kilomita 50 chenye thamani ya bilioni 95.83 kutoka Itoni hadi Lusitu kwa kiwango cha zege, na uwepo wa barabara zilizopo maeneo ya Ludewa mjini za kiwango cha lami na daraja la mto Ruhuhu ambalo kwetu ni kiunganisho kikubwa cha kutoka Ludewa kuelekea mkoa wetu wa jirani, mkoa wa Ruvuma. Haya ni baadhi tu ya mafanikio. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kueleza mafanikio hayo kwa uchache, naomba sasa niwajulishe ratiba ya matukio yanayoendelea kufanyika kuanzia leo hadi tarehe 9 mwezi wa 12 2022. Kama ambavyo tumekwisha kuanza leo tarehe 1, tumefanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya na kufanikiwa kuona wagonjwa.
Tarehe 2 siku ya kesho kuanzia saa 2:30 hadi saa 4 asubuhi kutakuwa na usafi wa eneo la soko, na tarehe 3 kuanzia saa 2 hadi saa 4 asubuhi kutakuwa na upandaji miti ya matunda eneo la shule ya sekondari ya Chief Kidulile, kituo cha polisi, jengo jipya ya Ikulu, Ikulu ndogo inakojengwa, jengo jipya ya utawala la halmashauri ya wilaya yetu. Lakini tarehe 4 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 5 kutakuwa na mahojiano maalum na wazee maarufu eneo la ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini tarehe 5 kutakuwa na mashindano ya insha yatakayohusisha shule ya Ngalawale, Songa Mbele, Ludewa mjini, Ludewa kijijini, Kimbilo, Morning Star na Ibiji, pia shule za Chief Kidulile, St. Alois na Ludewa Sekondari. Lakini tarehe 6 mwezi wa 12 kutakuwa na kushiriki mashindano ya insha kwa washindi wa kwanza, wa pili, wa tatu katika eneo la ukumbi wa halmashauri ya wilaya. Tarehe 7 kutakuwa na mashindano ya michezo na sanaa, lakini pia kutakuwa na upimaji wa VVU na magonjwa mengine, uchangiaji wa damu, dawati la jinsia na huduma za kisheria katika eneo la uwanja wa halmashauri ya wilaya. Hali kadhalika tarehe 8 kutakuwa na shughuli hizo hizo ambazo zitafanyika tarehe 7. Lakini tarehe 9 ambayo ndio siku ya kilele kutakuwa na maandamano yatakayoanzia eneo la uwanja wa mpira kuzunguka mjini na kurudi katika ukumbi wa halmashauri. Kisha kutakuwa na uzinduzi wa kauli mbiu yetu ya Ludewa. Itasomwa taarifa ya miaka 61 ya uhuru. Pia utaendeshwa mdahalo na kutolewa kwa zawadi kwa washindi. Kauli mbiu yetu ya wilaya inayotarajiwa kuzinduliwa ni Ludewa ya utalii, uchumi wa chuma na makaa ya mawe kwa maendeleo yetu. Ludewa ya utalii, uchumi wa chuma na makaa ya mawe kwa maendeleo yetu. Wananchi wote, viongozi wote, pamoja na watumishi wote mnakaribishwa kushiriki katika matukio yote haya. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu kwamba leo tarehe 1 ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani. Tukiwa katika maadhimisho ya ukimwi duniani, tutambue kwamba wilaya yetu ni mojawapo pia ya wilaya ambazo zimeathirika katika janga hili la ukimwi. Tunatambua ya kwamba katika mkoa wa Njombe maambukizi tupo kwenye asilimia 11. Vivyo hivyo na sisi wa wilaya ya Ludewa maambukizi tuko asilimia 4.1. Maambukizi haya ni makubwa, hivyo tunastahili kuchukua tahadhari kubwa katika siku hii ya leo tunapoadhimisha, na ndiyo maana utakuta hizi siku mbili za mwishoni, tarehe 7 na tarehe 8, tumeweka pia utaratibu wa upimaji wa VVU na kutolewa kwa elimu ya maambukizi pia ni namna ya kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwasihi. Tunafahamu ya kwamba maambukizi ya VVU yanatokana na sababu mbalimbali, ikiwa mojawapo ni ngono zembe, lakini pia kupata damu ambayo au kuwekewa damu ambayo sio salama na mambo mengine mbalimbali, ikiwa pamoja na kutumia vitu vya ncha kali ambazo zimetumiwa na mtu aliyepata maambukizi. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza na kuwaomba wananchi kuweza kuchukua tahadhari juu ya janga hili kwa kufuata taratibu zinazostahili kutokana na ushauri tunaopata kutoka kwa wataalamu wetu, ikiwa ni pamoja na kuepuka kutumia vitu vya ncha kali visivyo salama, lakini pia kuepuka ngono zembe. Serikali yetu ya wilaya imejitahidi kutoa huduma katika vituo 75 vilivyopo katika wilaya yetu, ambao huduma hizi zinatolewa bure. Unaweza ukaenda ukapata ushauri au ukafanya upimaji, lakini pia ukapata ushauri ulio sahihi Na kupata huduma mbalimbali mahali popote ambapo wewe utapendelea kuweza kufika. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wananchi kwamba naomba katika kipindi hiki cha maadhimisho mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujua afya, na ili pia uweze kujua, baada ya kujua afya yako uweze kujua namna gani ya kuweza kuishi kutokana na ushauri wa kitaalamu. Lakini kwa ujumla niweze kusisitiza na kwa wataalamu wetu tuendelee kusaidiana katika kusisitiza swala hili la ukimwi, kwani ni janga kubwa, linapunguza nguvu kazi kubwa kwa wananchi wetu, kwa vijana wetu. Kwa hiyo nawasihi tuendelee kusaidiana wataalamu wetu na viongozi kwa ujumla wa kiserikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana na hili janga la ukimwi. Baada ya kusema hayo, mwisho, kwa kuwa wilaya yetu imepata mafanikio makubwa kwenye maeneo mengi muhimu ikiwepo miundombinu ya barabara, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza kwenye wilaya ya Ludewa. Wilaya ya Ludewa ina vivutio vingi, ina fursa nyingi. Mojawapo kama tunavyofahamu, tuna miradi mikubwa ya chuma na makaa ya mawe, tuna miradi mbalimbali ya madini, tuna fursa za kilimo, tuna fursa za uvuvi kupitia Ziwa Nyasa, na tuna fursa nyingi za utalii. Tuna safu za milima Livingstone na mambo mengine. Karibuni sana wawekezaji wa ndani na wa nje. Lakini pia nitoe wito kwa wanaludewa wanaoishi nje ya Ludewa. Najua kuna wanaludewa ambao wako Dar es Salaam na maeneo mengine hadi nje ya nchi. Tafadhalini sana, huu ni wakati mwafaka sasa wa kuweza kukumbuka kurudi nyumbani kwa ajili ya kufanya uwekezaji kwa maendeleo ya Ludewa yetu. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza.